Naam, bwana, kama unavyofahamu ni kwamba ALIKIBA ni moja kati ya wasanii wakali sana hapa Tanzania. Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, lazima utamzungumzia ALIKIBA. Yaani ukiachana na Diamond, Harmonize, ALIKIBA yupo humo ndani. Umeona bwana eh? Lakini ukiachana na upande huo wa wasanii wanaofanya poa zaidi kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Nikikutajia wawili basi obviously lazima nitakutajia NANDY na Zuchu. Umeona bwana, hao ni umoja kati hao ni wasanii wa kike ambao pia wanafanya poa. Kwa hiyo kolabo inayotokea kati ya hao wasanii watano, basi lazima tunajua kabisa kwamba inakuwaga ni kolabo kali sana, na hicho ndo kitu ambacho ALIKIBA amekuwa akikionyesha kila mara anapokutana na NANDY. Kwa sababu wameshakutana katika nyimbo kadhaa na zote zilikuwa ni kali, zote ni moja kati ya ni track ambazo watu wengi sana wamevutiwa nazo, zimewaburudisha, zimekonga nyoyo za mashabiki wao vilivyo, kwa sababu ni nyimbo ambazo huaga zinakuwaga kali sana. Sasa ALIKIBA na NANDY wameshakutana nadhani sio chini ya mara mbili. Sio chini ya mara mbili hawa wameshawahi kukutana katika nyimbo mbalimbali. Kwa mfano utakuwa unakumbuka kwamba ALIKIBA bwana alishawahi kufanyaga kazi inakwenda kwa jina la kuna ngoma ya NANDY na ALIKIBA imetoka miaka 3 iliyopita ambayo hii inaitwa Nibakishie. Lakini ukiachana na hiyo kuna nyimbo nyingine imetoka hivi karibuni ambayo ilifanya poa zaidi na jumla ya views milioni 16 ikiwa na miezi 7 tu. Yani imetoka mwaka huu kama sikosei. Ya, imetoka mwaka huu. Hii inaitwa Da. Moja kati ya kazi kali sana kutoka kwa Kiba na NANDY. Kwa hiyo ni moja kati ya collab au duo ambayo huwaga inatoaga track kali sana. Sasa hii ngoma ya Nibakishie iliibuaga controversy kipindi ambacho ALIKIBA na NANDY wako location wanashuti, watu wakawa wanasema kwamba bwana, kusema ukweli BILNAS ni mtu ambaye ana moyo sana kuvumilia kumuona mkewe akiwa yuko na ALIKIBA behind the scene, huko wakiwa wanashuti location, wanashikana shikana, wanatekenyana, wanacheka, wanaonekana wana chemistry nzuri, wanaonekana wana have some fun, yanaonekana wana burudani kweli kweli. Yani ukiangalia video za nyimbo ambazo ALIKIBA anashuti na NANDY kama ile ya Nibakishie, ilienda viral. Yani behind the scene ya ile ngoma ilienda viral. Tofauti na Da, Da ilikuwa iko very polite. Lakini kwa upande wa ile nyimbo ya Nibakishie bwana, mambo yalikuwa ni ya moto sana bwana. Mule ilikuwa ni balaa zito. ALIKIBA ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ALIKIBA ni mtu ambaye yuko very fun. Unaona, yani ALIKIBA ana vituko vituko. Kwa hiyo akiwaga karibu na hao wadada huaga wanacheka cheka ovyo sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mashabiki wakionaga vitu kama hivyo huaga wanaanza kutafsiri vitu vingine tofauti. Labda tu watu nadhani watakuwa hawafahamu the way ALIKIBA alivyo, lakini kama ni mtu ambaye umemfuatilia vizuri ALIKIBA, ALIKIBA ni mtu ambaye ni very funny. Yani ni mshikaji ambaye ana vituko vituko vingi kama the way alivyo Ommy Dimpoz au Baba Levo. Umeona? Kwa hiyo ALIKIBA naye pia ni mtu wa namna hiyo hiyo. Naona labda huenda washikaji wa Kigoma wako hivyo, wako very charming. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo akiwaga ALIKIBA na watoto wa kike bwana, huaga ni vibonzo tu hapo vinaendelea, ni vicheko. Bwana, watoto wa kike wanakuwaga very comfortable akiwa na Kiba. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Kiba bwana anavuka mipaka, watu wanasema hivyo. Kuna watu wanasema kwamba bwana BILNAS anapitia wakati mgumu sana Kiba akiwa anafanya kazi na NANDY na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo katika hizo project mbili ambazo zilikuwa ni ngoma kali sana, sasa hii hapa ni project ya tatu ambayo inapatikana katika EP ya ALIKIBA ambayo inafahamika kwa jina la Starter. Nadhani utakuwa unaijua Starter mzee. Moja kati ya kazi kali sana ambazo ALIKIBA ameziachia hivi karibuni. Kuna ngoma moja inaitwa Nahodha, ndio ngoma ambayo mimi nimeisikiliza. Hizi nyingine bado sijapata time ya kuzisikiliza, lakini ngoma ya Nahodha ya ALIKIBA ni moja kati ya ngoma kali, very sweet. Nadhani hii wadada wataipenda sana kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ndo vitu vyao. Yani unaelewa kwamba ALIKIBA amepiga kwenye mshono, anajua kabisa kwamba watoto wanataka ngoma gani, basi amepita humo humo kupitia ngoma ya Nahodha katika EP yake ya Starter. Sasa kuna kolabo tatu katika hiyo EP ya Starter ya ALIKIBA, ambapo katika hizo kolabo tatu bwana, moja amemshirikisha NANDY. Kuna kolabo ya Marioo na Jay Melody, lakini msichana aliyeshirikishwa na ALIKIBA ni mmoja tu ambaye ni NANDY. Sasa katika hii ngoma bwana, ni kwamba naona sasa hivi wako wameamua labda washuti video, kwa sababu kumekuwepo kuna hizi clip ambazo zimeanza kusambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha ALIKIBA akiwa yuko na NANDY anamuimbia, wamepiga picha pamoja. Kwa hiyo hizi zimeenda viral huko mitandaoni na peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wakiwa wanataka kuspeculate vitu vile vile ambavyo vimepita huko awali.
Kwa mfano hapa nataka usikilize the way ambavyo NANDY alikuwa anashuka kwenye ngazi, ALIKIBA anamrekodi alafu anamwimbia. NANDY alikuwa anashuka, so unajua tena anashuka kwa maringo na nini. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya clip ambazo zime make headline sana. Hebu msikilize hapa Kiba akiwa anamwimbia NANDY.
Sura ya maokoto kumpata, sura ya maokoto kumpata ni protocol, kamejawa na madeko, ah, kana madeko kwa kuringa kanaringa, sura ya maokoto.
Yeah, so huyo ni Kiba hapo alikuwa anamwimbia bibie NANDY. Sasa hapa bwana, kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna peji amesema kwamba bwana, ila huu urafiki ipo siku BILNAS atakuja kulia, nipo hapa nimekaa. Kuna peji imekuja kuripoti hivyo, lakini pia kuna peji nyingine hapa, Idris Sultani naye pia ni mtu wa karibu sana wa Idris, yeye ni mtu wa karibu sana wa BILNAS, huwaga anamtania sana. Sasa Idris yeye amekuja ameandika kwamba usivamie vamie tu wanawake wa watu, watu wameinvest. Hicho ni kitu ambacho ameandika Idris Sultan. Alafu hapa chini kuna mtu amekuja ameposti hiyo akaandika caption kwamba kwa hili alivumiliki hapa ni lazima watu waje watie neno. Huyo Idris asije kuja kusababisha majanga katika familia. Weka neno bwana, weka neno, damu kubwa BILNAS anakutegemea sana. Okay, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila huu ukaribu wa Kiba na NANDY siuelewi. Siuelewi kusema kweli. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anadai kwamba ukaribu wa ALIKIBA na NANDY yeye hauelewi. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, msanii wa Bongo Flava nchini ALIKIBA ameachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unaitwa Bailando ambao amemshirikisha NANDY unaotarajiwa kutoka siku ya kesho. Bailando ni track namba 5 kwenye extended playlist yani EP ya ALIKIBA inayofahamika kwa jina la Starter. Je, unaipa asilimia ngapi? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya ukaribu uliorudi wa kikazi by the way, lakini wabongo unajua hawana dogo. Kwa hiyo kuna ukaribu tena umerudi kati ya NANDY na ALIKIBA. Kwa hiyo kuna peji nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, uvumilivu unahitajika kwenye sanaa. BILNAS inabidi avumilie. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mnakumbukaga mapicha picha ya NANDY akiwa location na Kiba? Subirini muyaone. Kwa mtu amekuja hapa amecomment, amepost, ameandika kwamba bwana, kamejawa na madeko kanaringa, maneno ya ALIKIBA katika wimbo wake mpya kabisa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Kiba anamwimbia NANDY, NANDY anasikia raha kweli kweli. Bwana, hapa kazi ipo, subirini kazi nzuri kutoka kwa mfalme King Kiba. So hizo ni comments ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni. Kwa hiyo na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.